Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Esma Platnumz au tunamuita Mrs Msizwa, Mrs au Mrs Okonko, Mrs Yahaya.
Yahaya.
Unajua Mke wa tajiri.
Mke wa tajiri.
Unajua kuna watu wengine jamani, tunakuwa tuelewane. Hebu naomba leo tuelewane. Huyu anaitwa Yahia ya Yahya au Yahaya.
Yahaya. Yahaya.
Kwa hiyo maana yake mara ya kwanza A waliiacha Ikawa Yahya.
Ikawa Yahya. Ni Yahaya.
Lakini inaitwa Yahaya. Hamnaga Yahya.
Yahaya.
Tunaonaga Yahaya unaishi wapi? Mbona kusemaga Yahya unaishi wapi?
Ni Yahaya, yani Yahaya.
Hata mwenyewe hata suri msikia hata nanili hata nani huyu nanili Juma Lokole alikuwa anasema Yahaya bwana amemoa Esma Platnumz, au sio? Kwao anaitwa Yahaya jamani. Kwao wale wote ambao walidhani kwamba kwa sababu tulikuwa tunasema Yahaya, kuna jamaa aka comment kwamba jamani naitwa Yahaya, anaitwa Yahia. Unaona? Lakini jamani ukweli ni kwamba anaitwa Yahaya. Na huyu hapa hivi ni kutokana na watu wa karibu kabisa ambao wapo kwenye wanakamati tunasema. Sasa wewe hata sio mwanakamati unataka ujifanye unajua sana kuliko hata wanakamati. Sasa iko hivi. Leo bwana bibi harusi kaamua kuposti moja kati ya video ambayo tumeona tukusogezee, ambayo inaonesha, anatuonesha ile pete au ring ambayo kaweza kupatiwa na mume wake. Kuvishwa.
Kuvishwa pete. Oji. Ise unajua watu
Hivi mwanaume aga anavishwa pete?
Yeah,
kwa Waislamu.
Nahisi ni wote pete lazima.
Kwa wote?
Pete si ndio yani kwamba wewe umefunga
Sasa manake sasa kuna pete ya mke mkubwa mdogo na
Hapo ndo hatari sasa nahisi hapo kweli. Hapo umeongea kitu.
Hapo
Umeongea kitu ambacho kidogo imeshtuka. Nimeongea labda zinabebana. Pete ya kwanza ya inafuata nyingine kidogo kimoja pete kinajaa.
Hapana bwana, Nahisi aga havai mwanaume.
Ya nahisi hawavai. Anavalisha tu mwanamke.
Kwa sababu si nanili sasa watakuwepo wengi.
Ushawa mke wa kwanza, afu Vidole vitano ukashangaa ukajaza pote.
Mke wa pili, wa tatu.
Unaona wale watu wamevaa mapete nini imejaa.
Hamna bwana, hamna. Hamna. Hamna mwanaume sidhani hata kama aga, sidhani aga anavaa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo iko hivyo kwamba mwanaume bwana tunahisi kwamba aga avai, hatufahamu, lakini tunahisi aga avai kwa sababu hatujawahi kuhudhuria kwenye party hizo ambazo,
Tunahisi. Huwa Kwa sababu kama utaamua kuvaa uvae pete ya mke mkubwa ulifunga, alafu tena ukaja unaoa mke wa pili tena na yeye si akuvalishe pete, au unaipaki ile ya kwanza unaweka nyumbani, unafunga ndoa. Alafu tena hapa ya alitupa nyingine amekuja kuvaa ya Esma. Huenda, lakini hatujui sisi kikweli mambo ya ndoa bana yako kisheria zaidi, yako kidini na yapo kisheria zaidi
Kwa ukiongelea sana unaweza ukafungwa.
Sasa unaitwa mahakamani kwamba kesho kigezo unaitwa mahakamani ukajibu kwa kudhalilisha dini ya watu.
Kweli.
Kwa sisi hatupo huko.
Ya, sasa wewe hapa hivi hebu tuangalie kwanza hii video ambayo leo Esma Platnumz ikaweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu tuje tuangalie bei halisi ya hiyo pete. So kama ambavyo tumeitazama, wewe unaweza ukakadiria bwana hii pete inaweza kuuzwa shilingi ngapi?
Sasa unajua hapo naona white gold, alafu hashtag diamond. Sasa nashindwa kuelewa yani ile
kwamba ni pete ya rangi nyeupe lakini ni dhahabu ya rangi nyeupe, lakini iliyonakishiwa na almasi.
dhahabu, nyeupe na madini ya almasi. Yani hatari sana.
Au ni almasi ambayo imenakishiwa na dhahabu nyeupe? Hapana.
Dhahabu nyeupe huwa haipo.
Ni dhahabu ambayo imenakishiwa Na madini ya almasi.
na almasi. Sasa hapo ni hatari sana.
Hatari sana, maana yake madini mawili yako hapo.
Kwa maana yake mwanaume alijitungua kwamba itakuwa ni pete ya gharama. Lakini mwisho wa siku unajua anaanza kufikiria mwanaume mpaka unaenda kununua, unanunua pete, unaenda kwa sonara na kuchongea pete ya thamani, alafu mwisho wa siku mwanamke anakuja na kuacha.
Tunarudi kwa Stamina kwamba hata ile pete nimesharudisha kwa Sonala, nimeshavuta nusu ya kipunga, nimerudisha hasara. Kwa hiyo bana, haya mambo ni hatari sana kikweli. Unajua hiyo pete ni ya gharama sana.
Kwa hiyo manake kama Esma akapata hiyo pete nani, manake hapo zaidi ya milioni kama 10 hivi.
Hiyo pete ni hatari.
Milioni kama 10 20. Kwa hiyo manake Esma anatakiwa atulie sasa kwenye ndoa.
Amheshimu mume wake, amthamini.
Ajua amepoteza pesa nyingi.
Ajua amepoteza pesa nyingi kuanzia gharama za kutengeneza masherehe. Huenda hata ule ukumbi ule si ndio ulipokuwa wapi Lugalo Golf.
Yeye ndo ameshughulikia.
Huenda akagharamika mume wake.
Kwa kosa, ndio hivyo.
Yaani muoaji ndo anagharamika. Sure.
Sasa si tena waalikwa tena tuje tena tuanze kugharamika tena.
Kwa kukodi. Wale wa mapambo kuanzia pale siku ya Maulidi pale Madale, huenda ni yeye kwenda, yani kwa hiyo bana unajikuta ni gharama nyingi ambazo katumia, hata kama wamemtunza watu hela, lakini unajikuta zifiki kwenye gharama ile.
Kweli, kweli.
Unaona? Sasa nitakuwa kidogo wanawake wawe na huruma.
Kweli.
Mtu amekuthamini, amekupa paka pete ya kipekee. Kwa sababu unajua labda Unajua ndiye mwenyewe kabidi aonyeshe kwamba pete niliyopewa mimi ni ya hivi, unaona?
Pete nzito kabisa hiyo.
Ile au pete niliyovalishwa ni ya hivi, ili kuaminisha, yani watu waweze kuamini kwamba kumbe ameolewa kwa gharama huyu. Unajua watu wanataka waone pete.
Gharama kubwa.
Unajua watu wengine wanakuta zile pete zile za chuma tu zile ambazo zimechorwa zimeenda kwa Sonala, ilikuwa ni chuma tu, Ametengeneza achukua hata kibakuli akaikichonga fresh nini, hapo akaenda kuchovya kwa Sonala unavalishwa.
Chupi kidogo.
Mambo yanaenda.
Kweli.
As long as mtu anaona ni pete.
Unashangaa pete inakuwa inakukata
Kila siku inabadilika rangi. Ukifua tu ngoma inazidi unajikuta inakuwa rangi ya nanili, rangi ya
Ya pinki wakati ulipewa ngoma ya gold.
Gold ya kuna shangaa inabadilika kabisa rangi na kuwa nafana na sufuria. Kwa inakuwa sio fresh, umeona? Kwa hiyo hapa ni pete ambayo ameweza kuonyesha na anaonyesha furaha yake. Na yale maneno yake ya kwamba tutaachana tu. Inabidi sawe strong akae kwenye ndoa yake. Unajua ndio maana huwa wanapigwa risasi wanawake wa hivi.
Ya, mtu unakuta anagaramika hivi alafu mwisho wa siku nani anakupiga risasi.
Mawili unakuta mwanamke hajui kupika, mgogoro, mwanamke ana kiburi.
Juma Lokole si ndo alisema, nani huyu nani Lava Lava.
Kitandani
Alisema Esma nakujua, Esma hujui kupika.
Tutakutembelea.
Tutakutembelea.
Tutakushtukiza yani, afu upike. Umeona? Sasa unajikuta mwanamke bana kitandani ni vurugu, hawezi kupika, hawezi, umemtolea hela nyingi, alafu ana kiburi.
Alafu ana kiburi.
Kinachofuata ni nini?
Piga risasi.
Kila tuna usiku na unamtafutia hata siafu unamwekea sikioni. Zinakula ubongo wote anakufa. Ukija kupima daktari aliingiwa na wadudu. Maana yake unaweza ukafungwa kana kama ulimuua.
Jamani, lakini ni masiala.
Ya, usichukue
Wanaume msije mkachukulia serious kwamba kumbe naruhusiwa kupiga. Sasa wewe piga uone.
Wewe piga uone. Ukibia asili anapumulia mpira.
Yaani wewe piga uone.
Sheria itafuata mkondo. Na serikali ina mkono mrefu sana.
Kweli.
Popote ulipo wapo. Hata ugunguni kwako balozi anakucheki. Mjumbe wa nyumba 10.
Yupo pale.
Anakucheki.
Ile ni serikali. Hivi mjumbe wa nyumba 10 ni serikali?
Serikali, yani ndio inaanzia pale sasa. Yaani serikali ndio hiyo anayejua kwamba maisha yako leo umeamkaje ni mjumbe. Kwa sababu mjumbe wa mtaa anajua.
Maana kama Esma hapo hivi hiyo ni chombo ya serikali.
Sasa hivi hapo kwa
Tena alivyo style hivyo, maana yake serikali yote inamwangalia.
analindwa sana. Inamcheki.
Kwa hiyo msizi akijaribu tu hata kunyanyua bapa la banzi ampige.
Ila kupigwa lazima, mwanamke lazima apigwe bana.
Hivi nani alisemaga hivyo? Alisemaga nani?
Shilole.
Kuna mtu alisema, nani huyu Baba Levo? Alisema kwamba endapo upo kwenye ndoa na mwanaume wako hajawahi hata kukupiga kofi hata moja, jichunguze, hiyo ndoa sio salama.
Sio salama. Kweli.
Yaani kama hamjawahi kugombana,
basi anakupeleka pia tulimadi itakavyokuwa yani.
Hiyo ndoa sio salama. Kimbia hapo ulipo.
Mwambie hata siku moja mume wangu naomba nipige basi.
Tandika hata banzi basi.
Wewe kama umemwona unafanyia makosa afa akupigi, basi mchokoze, mfinye hata macho uone reaction yake itakuwaje. Kama Akaacha kukupiga, hebu muombe kesho talaka uondoke mwenyewe ujitoe.
Akianza kulia akatoka.
Bana mimi nimechoka, mwanaume gani akupigi? Wewe hata
Baba Levo ndo aliwahi kusema hivyo bwana. Tena alisema hivyo baada ya Shilole na nani kugombana.
Pigana,
Ila alisema kwamba ile jamani siwe too much, lakini vurugu agazipo kwenye ndoa.
Kweli.
Hamwezi mkaishi kama robot.
Kama mtu na dada yake, si hata mtu na dada yake wanapigana, wanakwazana. Kwa ndio hivyo bana.
Lakini sasa msizo kwa Esma inabidi awe makini.
Awe makini. Hapo ni thamani ya
Diamond anaweza kumfunga.
Sivyo mtu anapewa pete ya almasi. Watu wanavalishwa mapete tu ya ovyo ovyo tu, yani mtu anaenda kununua pete kwa machinga. Machinga huyo ngoma shilingi ngapi hiyo? Buku mbili. Hebu chukua buku basi hapo chapo. Alafu unamvalisha mke wako au mpenzi wako. Chinga ameshakula buku lake, alafu kuna wengine wanagharamika mapete ya milioni kadhaa.
Milioni, yeah.
Sio fresh. Anatakiwa awe makini sana.
Anatakiwa makini. Msizwa anatakiwa kuwa makini, Esma pia vile vile anatakiwa kuwa makini ili kusababisha ndoa yenu ifike mbali zaidi. Kwa sababu right, kama msipokuwa makini maana yake ndoa yenu haitoweza kufika popote.
Ya kweli itakuwa matatani.
Itakuwa matatani.
Kabisa.
Maana yake yale maneno ya wambea kwamba wataachana tu yatashika nafasi.
Yanachukua nafasi kabisa.
Umepata vizuri eh? Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.